Hapa mapema kabisa kwa ajili ya kuzungumzia michezo kiufundi zaidi. Wananchi.
Kwani nau ni muhanga wa invoice?
Ah, Momo ana baya. Momo ni mzee wa kuchaja. Momo anachaja.
Ila we ni mnafiki.
Momo tuko naye hapa mwanangu. Momo unajua ni familia kabisa.
Kama kuna watu ni wanafiki basi Almohamed ni mnafiki sana.
Momo ni familia kabisa. Momo uko vizuri eh?
Oh, bana niko vizuri.
Karibuni ndio.
Yaani unajua uzuri wa ndugu yangu huyu ni mnafiki sana.
Ndio.
Ni mfuraha bwana. Mnafiki vipi?
Sawa. Momo.
Momo ngoja kama Momo kabla hujaendelea.
Ndio.
Kuna message hapa tafadhali.
Sawa.
Mara GSM anadhamini timu 8. Sasa jana wao ni GSM au vipi Momo? Utamjibu huyu. Huyu anaitwa nani?
He. Sasa ndo benchi la ufundi limeanza hivyo leo.
Nitakusomea jina lake baadaye. Ndio tumeanzia na message hii Momo kwa utangulizi huu Dibaji.
Hey.
Karibu.
Swali lake nafikiri litajibiwa na kile ambacho nitakizungumza katika hichi ambacho tunaenda kukizungumza, kwa sababu uzuri script kila mtu anayo hii leo.
Kabisa.
Yaani script vipindi vyote vya michezo Tanzania pamoja na nje ya Tanzania, manake script imejiandika yenyewe.
Sio embargo. Embargo tena.
Kubwa zaidi ni matokeo ya jana. Dabi ya Kariakoo, watoto wa mjini wanakuambia kiko wapi? Watoto wa mjini kiko wapi?
Wanasema kiko wapi?
Manake kama watu walikwepa tarehe 8.
Sasa hivi wanakuambia wenyewe wana msemo nilikuwa nasikia jana baada ya kuisha tu mpira, watoto wa mjini wanakuambia mtoto kautaka.
Mtoto kautaka.
Nikaa nauliza, he, hivi tena?
Abona, lakini sisi mara nyingi huwa tunazungumza kiufundi sana.
Ya.
Kiufundi ya kile ambacho kimetokea ndani ya dakika 90, kuachana na mambo mengi ambayo yamefanyika nje ya uwanja. Kwa maana ya dakika 90 kwa namna zilivyokuwa, vikosi vya timu zote mbili. Kwangu mimi umakini mkubwa ambapo niliuweka ni kwenda kutazama mbinu za makocha, kwa sababu kwa hivi sasa mpira umeondokana na sanaa. Sasa hivi mpira unachezwa sana kichwani. Mbinu za unaweza ukawa na wachezaji wa kawaida sana, lakini aliye hatari zaidi yuko bench, hayupo uwanjani, kwa maana ya kocha. Sasa jana muda mwingi bato kubwa ilikuwa katikati ya uwanja, si nusu ya Simba wala si nusu ya Yanga. Mbinu za makocha ndizo zilikuwa zinaenda kufanya kazi, lakini first half, kipindi cha kwanza kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 25, dakika ya 30, ni Simba ambayo iliweza kufanikiwa sana kumshika Yanga katika maeneo mengi. Lakini uzuri licha ya kuwa Yanga waliwaachia Simba mpira katika hiyo kipindi cha kwanza, ni Yanga ambayo ilihakikisha Simba eneo ambalo wanamiliki huo mpira hawamiliki huo mpira katika maeneo ambayo Yanga wanaenda kuathirika, ambalo halina madhara.
Halina madhara.
Na ndio maana kwa kipindi kile ambacho Simba aliudominate mpira hakupata on target wala off target. Maana ni nini? Maana Yanga alihakikisha wachezaji wake wanakuwa karibu karibu, yani zile half space zinakosekana. Tunafahamu Yanga wenyewe wanafahamu Elie Mpanzu ni mzuri sana, Shomari Kapombe ni wazuri sana kupita katika zile nafasi ambazo zimeachwa baina ya fullback pamoja na center back. Katika nyakati ambazo Simba walikuwa na umiliki wa mpira hasa katika kile kipindi cha kwanza, dakika ya kwanza mpaka 25 30, ni Yanga ambayo ilikuwa bado inataka kujua Simba wanachezaje na sisi tufanye nini.
Ya.
Na tukaona dakika 45 zinaenda kukamilika, Yanga nao wakajaribu kupeleka pumzi ya moto, wakajaribu kupeleka shinikizo. Na Yanga kipindi hiki cha kwanza kuna miscommunication, naweza nikasema ni mawasiliano yalikuwa si mazuri sana, ni kwa sababu ya muundo ulibadilika. Yanga ili wawe bora, ili umuone Pacome Zouzoua ana shine, ili umuone Prince Dube ana shine, ni lazima kuwe na mtu mmoja anaitwa Clement Mzize. Sasa siku ya jana Yanga walicheza 4-2-1-3-1, ndivyo walivyocheza.
One, yes.
Wakati tumezoea Yanga ili ishine vizuri, iwe na link up nzuri, build up kuanzia eneo la kiulinzi kwenda katika eneo la ushambuliaji, ni lazima iwe na formation ya 4-2-3-1.
Yeah.
Kwa maana ya lile eneo la ushambuliaji kuwe na Pacome Zouzoua, lakini kuwe na Prince Dube, lakini kuwe na Max Nzengeli, alafu kuwe na Mudathir Yahya. Lakini siku ya jana tumeona nafasi ya Clement Mzize imekuja kuchukuliwa na Duke Abuya, kwa maana ya Miloud Hamdi alitambua kabisa asili ya wachezaji wa Simba ni wazuri sana katika eneo la kiungo.
Yes.
Kwa Ukitazama energy ya Khalid Aucho, bila shaka alihitaji backup ya mchezaji mwingine katika hilo eneo ambalo ataenda kuongeza nguvu, na tukaona double pivot nzuri sana kwa upande wa Miloud Hamdi kwa maana ya formation ya 4-2-1-3-1, kwa maana viungo wawili wa chini wakabaji, Khalid Aucho akisaidiana na Duke Abuya, alafu akawekwa kiungo mmoja ambao ni Mudathiri Yahya, lakini juu yake kukawa kuna wale viungo sasa ambao ni viungo wawili lakini na mshambuliaji mmoja. Kwa na ndio maana Yanga bila mpira ni kama Dube alikuwa anabaki mpweke, kwa huduma zilikuwa hazifiki kwake kwa wakati, na kuna muda Pacome Zouzoua alikuwa anatembea eneo kubwa sana, ndio maana muda mwingi alikuwa anapoteza, ananyang'anywa mipira kirahisi, ni kwa sababu alikuwa anatembea umbali mrefu sana wa uwanja, tofauti na tulivyozoea. Utofauti umekuja ni kwa sababu ya kukosekana kwa Clement Mzize katika eneo la ushambuliaji, na badala yake Yanga akawa na watu wengi katika eneo la kiungo. Ukitazama kile kikosi cha Yanga jinsi kilivyoanza, unaona kabisa ni Yanga ambayo ilikuwa iko tayari kwa namba moja walikuwa wanahitaji sare.
Yeah.
Namba moja Yanga walikuwa wanahitaji sare kulingana na viungo ambao walikuwa wamewaweka, lakini namba mbili ndo wakawa wanahitaji
Kushambulia kwa kushtukiza.
dakika za kwanza zikaisha kwa namna hiyo.
Yeah.
Fadlu Davids alipokuja kubugi ama kuzingua ni aina ya substitution ambazo amekuja kuzifanya.
Yes.
Kwenye substitution huwa kuna vitu vile tunasema substitution ni kama kamari.
Very risky.
Yes, unaweza ukafanikiwa na unaweza usifanikiwe.
Yeah.
Sababu ambayo ilikuwa sababu sana, Joshua Mutale to me hakuwa katika kiwango bora, na Kibu Dennis tulimuhitaji uwanjani,
Yeah, katika kiwango mapema kabla ya
kama vile ambavyo imefanyika, isipokuwa
Kagoma.
ubora kabla tujafika kwa Kagoma, ubora wa Simba kipindi cha kwanza ambapo walijaribu kumsumbua Yanga walikuwa na watu wengi sana, kwa maana Elie Mpanzu alikuwa anaingia ndani, Joshua Mutale alikuwa anaingia ndani ingawa alikuwa anatokea pembeni, lakini hilo hilo eneo la katikati ya uwanja alikuwa kuna mtu anaitwa Charles Ahoua, lakini ni eneo hilo hilo ambalo alikuwa na Steven Desse Mukwala, ni eneo hilo hilo ambalo alikuwa na Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo walikuwa ni wachezaji watano. Na ubora wa Yanga siku zote upo katika eneo la katikati. Yanga kwenye mawinga, kwenye fullback, mbavu za pembeni hana madhara toka ya Okwasi ameumia. Kwa ubora wa Yanga Fadlu aliutambua ni eneo la katikati ya uwanja, na ndio maana hukuona movement za Yanga na kutengeneza nafasi za wazi kipindi cha kwanza zikiwa nyingi. Lakini baada ya kumtoa Joshua Mutale, Kibu Dennis yeye ni mzee wa kupanua mapana ya uwanja, hawezi kuingia ndani. Tayari unaona Yanga wamekwisha anza kupata ahueni, wamekwisha anza kupungua katika lile eneo ambalo wao ni bora na lakini wamedhibitiwa. Sabu ya pili anatolewa Kagoma, anaingizwa Abdulrazaki Hamza.
Kagoma unakwenda vitu ambavyo
Simba ikiwa na mpira, Abdulrazaki Hamza anaipushi Simba. Simba bila mpira, no, Simba ikiwa ina mpira, yes, Simba ikiwa na mpira Abdulrazaki Hamza anasomeka kama namba 6. Simba bila mpira, Simba inacheza na back 3. Kwa maana Abdulrazaki Hamza, Che Malone Fondoh pamoja na Chamou Karaboue. Simba ikiwa haina mpira. Madhara yake ni nini? Madhara yake ni kwamba uhatari wa Simba, yani misimu hiyo misimu minne ambayo Simba hawajawa bingwa na ile misimu ambayo Simba ni bingwa, mashambulizi ya Simba ni kwa Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein.
na Mohamed Hussein Tshabalala ya.
Sasa kipindi cha kwanza hawa watu hawakujaribu kufanya movement za kwenda kupiga cross. Kwa malengo ya Fadlu Davids kuwa na back 3 ni kuruhusu safari za Kapombe pamoja na Mohamed Hussein. Na isivyo bahati kwa Simba, eneo ambalo lilikuwa na ubora kwa Simba siku zote ni maeneo ya pembeni, ndiyo eneo ambalo Yanga wako bora, kwa maana ya Max Nzengeli kushoto, Pacome Zouzoua kulia. Sasa basi, baada ya kutoka kwa Kagoma, mwanzoni tumegundua kwamba Simba waliwa overload Yanga katika eneo kwa kujaza viungo wengi. Tukumbuke alitoka Budo ambaye alikuwa anatoka ndani anaenda kuongeza numbers ya kiungo katikati ya uwanja, lakini baadaye anakuja anatoka Kagoma ambaye alikuwa anapelekea mzigo mzito katika hilo eneo la kiungo, na badala yake anaingia mtu ambaye haenjoy kucheza hilo eneo, tunaweza kusema hivyo, haenjoy kucheza hilo eneo la kiungo. Unaona hapo Yanga ndo wakawa wamepumua kabisa, Mudathir Yahya akawa anasogea katika eneo la juu. Tazama, nenda katazame goli la kwanza ambalo limefungwa. Umepigwa mpira kama unataka kutoka nje, Pacome Zouzoua anauchukua mpira, Pacome Zouzoua anapita katikati ya mabeki. Na ubaya wa kucheza na back 3, uombe ufanikiwe.
Lakini ukikutana na watu ambao wanajua kutumia madhaifu watakulazimisha kwenda eneo ambalo ni namba 3 ama namba 2. Sasa wewe kama ni center back na huwezi kutumia miguu yote miwili, kwa maana mguu wa kulia kama ilivyo kwa Ibrahim Bacca. Ibrahim Bacca ni miongoni mwa center back Tanzania ambao wana uwezo wa kupiga mpira kwa energy ile ile, mguu wa kushoto pamoja na kulia. Isivyo bahati, Simba katika hilo eneo la backline yao ya wale wachezaji watatu wa kiulinzi wakashindwa namna ya kuwa na marking nzuri. Pacome Zouzoua anaenda kumface moja kwa moja Kamara, na Kamara anashindwa kuwa na target nzuri ya mpira, anaenda kumchezea rafu superb sana kwa mwamuzi, anaenda kumtazama Kamara, anamwambia usinidanganye, hujaumia, anaweka kitu kati. Lakini baada ya muda tukaona Fadlu Davids amekwishaona kuna tatizo ambalo litatokana na magoli mengi kutokana na mfumo ambao na uchezo wa back 3. Anamtoa tena Chamu, anamuingiza nani? Awesu Awesu. Alafu Abdulrazaki Hamza anarudi kudabo yeye pamoja na Chemalon. Alafu Fabrice Ngoma anacheza dimba la chini kama namba 6, Awesu anacheza kama namba 8. Sasa lile eneo ambalo Yanga walikuwa hawaenjoy kwa kuwekewa viungo wengi, tukaona sasa imebaki vita ya viungo. Tukaona amebaki Awesu Awesu, amebaki Fabrice Ngoma, amebaki na Elie Mpanzu ambaye alikuwa anajaribu, amebaki na Jean Charles Ahoua dhidi ya Mudathiri Yahaya, dhidi ya Duke Abuya, dhidi ya Pacome Zouzoua, Max ambao wao wote walikuwa wanashuka na dhidi ya Khalid Aucho. Ukaona sasa Yanga wamewaingiza Simba katika mfumo ambao wao wanautaka.
Wanautaka.
Na kimsingi hapa tuwe clear, tuweke wazi. Na wakati mwingine tukiwa tunazungumza ukweli, unaambia bwana wewe ni Yanga, wewe ni Simba, lakini
Yeah.